Mambo ya kufanya siku ya Jumapili ukafurahi maisha yako yote. Cha kwanza kitakachokupa furaha zaidi, hakikisha huna kinyongo na yeyote yule. Moyo wako uwe na amani na kila mtu, na kuhakikishia utakuwa mtu mwenye furaha sana maisha yako yote, maana vinyongo ama kuweka vitu moyoni vinamtesa mtu na kumpunguzia siku zake za kuishi. Cha pili, kama wewe ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii na kusii, siku hii usiwashe data kabisa, weka mbali simu yako, utanishukuru. Cha tatu, furahi na familia pamoja na marafiki. Amini, jambo hili linapendeza zaidi. Usijiweke ubize siku hii, wape muda wanaokupenda, wafurahie pamoja nawe. Cha nne, weka mipango ya wiki nzima inayofuata. Kuwa na uhakika na ratiba unazojiwekea wiki hiyo inayofuata. Itakupa mwangaza zaidi, mwelekeo mzuri zaidi wa kupanga mipango yako, ukaifanikisha na kuweka mafanikio. Kabla ya kumalizia, ni kueleze kuwa kama siku ya Jumapili ni siku yako ya ibada, basi siku hii iheshimu na uifanye kwa ajili ya Mungu. Nenda kanisani, tenga muda usome neno la Mungu pia na uielewe. Ikumbuke siku ya Sabato na kuitakasa. La mwisho, relax. Fanya vitu ambavyo una hobi navyo, unavipenda. Tuliza akili, furahi. Ukiwa umehakikisha chaneli hii ya Funguka na Mimi TV umesha subscribe YouTube, amini utatushukuru baadaye ukizingatia hayo.